Kwa sasa hivi naambia watu bado ni mapema. Nimechaguliwa kwa awamu ya pili juzi tu, na kabla sijasimama 2017 kuwa senator, ni watu walinifuata wakaniambia, tafadhali tunaona uko na uongozi ndani yako. Wale watoto ukiwa mwalimu darasani umechangia na wanasoma, je, tukupatia uwezo itakuwa ni zaidi? Na hata sasa hivi wakiniambia niende ngazi yote ingine siwezi kukataa, kwa sababu kama sina pesa wanafunzi wanasoma zaidi ya 400 500, kwa sababu tulikuwa 400 au ya kwanza, hao umeona ni 83 ambao wanafanya diploma ya SNE, umeona hawa wamemaliza TTU, na kuna group nyingine tena wanaingia Vihiga tena mwaka ujao. Kama ninafanya nikiwa sina rasilimali ya serikali, je, nikipewa, wakiniambia niende huko, najiweza vizuri, nimesoma vizuri, bongo iko safi, sasa nafanya PhD. Kwa hivyo sioni kama uongozi unaweza kunishinda, kwa sababu ni mkakamavu wa kiakili, mkakamavu wa kimpango, na haya mambo ninafanya saizi, ulizia Kenya nzima kama kuna mtu anafanya hayo kutumia pesa yake. So je, nikipewa pesa? Ningependa kusema kwamba viongozi tumeshikana, tunafanya kazi pamoja. Ukisikia huoni kama tunapigana vita vyovyote. Kwa hivyo tunasapotiana na huwa tuko na mikutano kabisa. Huyu akitaka mawazo fulani anatuita, tunajadili na tunafanya kazi kwa pamoja. Kama juzi tu tulikuwa na mkutano kule Nairobi kwa Kithure Kindiki tukimwelezea mambo yetu ya security ya Taita Taveta, na tulienda sote kama timu, na kila wakati tukiwa na jambo letu huwa tunaenda sote kama timu. Of course unajua kuna mahali huwa natofautiana na najiondoa kidogo kwa mambo fulani fulani ambayo naona hayaendi vizuri. Kwa mfano Taita Taveta County tumetelekezwa kimaendeleo, tumeachwa nyuma kimaendeleo. Bajeti zikipita za Kenya na bajeti za maendeleo ni kama trilioni 1 kila mwaka. Unapata 2021 trilioni 1 ya maendeleo, 2022 23 trilioni 1 ya maendeleo, 2023 24 trilioni 1 ya maendeleo. Sisi tuko na miradi yetu midogo kama hii ya barabara ya Bura Mgange Mtwa Mogoti ambayo inahitaji bilioni 2.2. Tunaweza kosa out of 3000 billions ama 3 trillion, tukose bilioni 2 za kutufanyia maendeleo. So hapo ndo nachemka, nasema hapana, hapa mnatucheza kimaendeleo, mnatutelekeza kimaendeleo, na ninapiga kelele hapo. Nasema mimi acha wengine waende upande huo, lakini mimi sitavuruta upande huo, kwa sababu tunaenda kutafuta maendeleo. Maendeleo yanatoka bunge, kwa hivyo bajeti ikipitishwa tuwekee maendeleo yetu. Sasa wale ambao wanatoka Taveta, ukiangalia Chala kwenda Njukini mpaka Ilasit, ile barabara haipitiki, lakini ile barabara ni high productive. Kuna mahindi yanatoka huko, maharagwe yanatoka huko, tomato inatoka mingi sana, lakini haiwezi fika sokoni. Kwa nini hiyo barabara itengenezwe? Other counties are getting even new projects, lakini kwetu hatujapata. Tukaja tukaambiwa juzi kwamba 50-50% ya revenue share ya kule mbuga za wanyama tutapata. Nilivyouliza waziri akasema hamtapata hata ndururu. Sasa tunashangaa kwa nini sisi tunachukuliwa namna hiyo? Kwani are we sons and daughters of a lesser God? Sasa katika hiyo msimamo ndio wanasema mimi nitasimama na wananchi wangu, nitetee wananchi wangu, nipige kelele na sitakuwa na uoga kusema hiyo. Na serikali tunaiambia fanyeni kazi, mtekeleze yale promises ambayo mlifanyia wananchi, na si tafadhali mkipromise wananchi mtawafanyia maendeleo, wafanyeni maendeleo kwa sababu ni walipa ushuru, na si lazima tupige magoti ndio tupate maendeleo. So nashukuru kwa sababu ya hii siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya graduation ya wanafunzi wetu 23 ambao tumesupport kule Taita Taveta University. Tuliingia memorandum of agreement na Taita Taveta University 2018 na tukapeleka wanafunzi ambao walikuwa wanafanya Bachelor of Education Science na wengine walikuwa wanafanya procurement, na wote walikuwa 29, lakini wale wamemaliza ni 23. Wengine walipata kazi katikati na wakaondoka, lakini hawa wamemaliza. Tumewashukuru kwa ile bidii wamefanya. Mmoja amepata first class honors ambayo ni wa kwanza. Nashukuru university imekubali kumpatia kazi kama lecturer na ataendelea kufanya masters yake. Jones Mwaruma Foundation ilikuwa ni katika ruwaza yangu ya 2017 nilisema kwamba nimekuwa ninasaidia wanafunzi kusoma tangu nikiwa mwalimu mwaka wa 2002 na 2002, Wanafunzi wengi walikuwa karibu kuacha shule, nawaleta kwetu nyumbani, nawasaidia, nawasomesha, na tukaendelea, nikaanza kuchangia wanafunzi kwa mitandao ya WhatsApp na Facebook, na wengi wakaingia mashuleni. Nikasema 2017 nikiingia katika Senate, basi nitatumia mshahara wangu mwingi kusupport watoto ambao wanatoka kwa jamii maskini. Mwenyewe nilitoka katika jamii maskini, kwa hivyo nilisaidiwa kupata masomo, na nikasema nikipata uongozi na nipate pesa, basi pia nitasupport watoto wengi ili kusoma. Katika savings zangu ambayo ni allowances na salary ndio natumia kufundisha watoto katika Jones Mwaruma Foundation, lakini tumepiga step nyingine mbele zaidi kwa sababu tumeweza kukopa pesa na partners wetu ambao ni Kwetu Sacco na NCBA, na tukajenga hoteli moja kule Mtwapa inaitwa Handshake. Katika proceeds ama profit ambayo tunapata kutoka kwa hiyo mradi inatusaidia pakubwa kusomesha hawa watoto. Kwa hivyo Jones Mwaruma Foundation iko katika msingi mzuri, si katika msingi ya kufa leo ama kusimama leo. Ni kitu ambayo tumeweka mikakati ya kutosha ya kwamba itaendelea kwa generations to come. Na ningependa kusema kwamba vile nimetaja kila wakati, nataja kwa mtandao na kwa mabaraza ya kwamba kuna sheria inaitwa County Education Board Fund. MCAs ama assembly yetu ilifanya marekebisho kwa huo mswada na ikatoa ile revolving fund ya loan, wakaiondoa. Nimesema hiyo sheria ni mbaya na namsihi gavana asitie sahihi kwa sababu wanafunzi wetu bado wana uhitaji mkubwa sana. Ukiangalia hawa watoto ambao wamemaliza leo, kuna mmoja mnasikia alikuwa askari gongo, alikuwa watchman, na leo amepata first class honors. Ndio wa kwanza kabisa katika lile darasa. Kwa hivyo watoto wetu wanataka masomo, lakini ni vile hawana uwezo. Sasa pesa ya county kama hiyo ya HELB loan ya county ingewasaidia pakubwa wale watoto ambao wako from underserved communities, kutoka jamii maskini kuingia kwa elimu. Niliuliza wengine members wa county assembly kwa nini mmetoa hiyo, wakasema kwamba wanataka kuifanya kuwa bursary, lakini experience yangu na bursaries ni kwamba saa zingine zinapewanwa kwa kujuana. Kuna watu wengi wanakuja kwangu Birikani wanasema, "Naomba unisaidie, mtoto wangu ako form 3 anafukuziwa karo." Naambia nenda kwa MCA, anasema mimi sikumpigia kampeni MCA, kwa hivyo siwezi enda kwake. Kwa hivyo ukiangalia wananchi wetu wenyewe wanaogopa kwenda kwa wale watu ambao labda ni mbunge ama ni MCA ambao hawakumsupport. Lakini ikiwa ni loan ambayo inapeanwa through HELB National, mtu yeyote ambaye anataka usaidizi wa HELB anaweza kwenda apply, akisha pitia yale masharti, akifaulu anapewa pesa kama 30,000 ama 40,000. Alafu pia hizi basari zetu tunapeana huku ni kidogo sana, 3,000, 5,000. Ukiangalia hao watoto tumefundisha saizi, mmoja nimemlipia 600,000. Sasa kama ni HELB loan anaweza pata 600,000 kweli ya kumlipia? Kama ni basari anaweza lipiwa 600,000? Kwa hivyo elimu ndio ufunguo wa maendeleo, na kila mtu anajua kwamba utajiri wetu, hata kama kuna madini, utajiri wetu hauko chini ya mchanga, utajiri wetu uko juu ya mchanga na ni human resource. Tuweze kupeleka watoto wetu shuleni ili wawe competitive pamoja na wengine kaunti jirani kama Kwale ambao wamejizatiti kusomesha watoto wao. Sisi kwa tukiweza kutoa loan, HELB loan, tutakuwa tunarudi nyuma kimaendeleo.